Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameshiriki katika mazishi ya mwanasiasa mkongwe na mwenyekiti wa zamani wa CCM wa wilaya ya Ruangwa, Kaspar Selemani Mmuya, yaliyofanyika kwenye kitongoji cha Mtakuja, kijiji cha Nangumbu, wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Akizungumza katika mazishi hayo, Waziri Mkuu amesema marehemu Mmuya enzi za uhai wake alitoa ushirikiano mzuri kwa viongozi na wananchi wa Ruangwa kwa ujumla, na wakati wote alikuwa tayari kutoa ushauri katika masuala ya siasa na uongozi. Waziri Mkuu ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ruangwa mkoani Lindi, mapema leo asubuhi kabla ya kushiriki mazishi hayo alishiriki katika kikao cha bunge kwenye ukumbi wa bunge jijini Dodoma na baadaye kusafiri hadi wilayani Ruangwa kushiriki mazishi ya mwanasiasa huyo mkongwe yaliyofanyika leo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema marehemu alikuwa kiongozi makini na mwenye kupenda ushirikiano.
Wakati akiwa kwenye majukumu yake kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ruangwa, ndiye aliyeshiriki kwenye mchakato wa kumpata mbunge mwaka 2010, na ndiye alikuwa ananiongoza namna mzuri ya kuwa mbunge. Kwa hiyo mzee Mmuya binafsi ana mchango mkubwa kwangu binafsi na familia yangu. Mzee Mmuya baada ya kustaafu amebaki kuwa mshauri kama mzazi, kama mlezi, na wakati wote tumekuwa tukipata ushauri wake namna ya kufanya siasa, namna ya kuendelea kuishi na wananchi kwenye maeneo yetu, na uzoefu wake umetusaidia pia hata mwaka 2015 kuridhiwa na Wanaruangwa kuendelea kuwa mwakilishi wa Wanaruangwa. Ndugu wananchi, wazee wangu, mama zangu, muda huu si wa kusema maneno mengi zaidi ya kwamba sote tuna huzuni kubwa, na viongozi wa dini wamekamilisha jukumu lao la kumwombea dua na sisi tumeshiriki. Kwa hiyo jukumu letu ni kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele, na nyumba hii ni yetu sote. Mzee wetu anatangulia na sisi tutafuata.
Mazishi hayo pia yamehudhuriwa na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, kazi, ajira, vijana Anthony Mavunde, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Lindi Fadhili Juma na viongozi wengine wa chama, walimu wa Tanzania wa mkoa wa Lindi na wilaya ya Ruangwa pamoja na viongozi wa serikali na vyama vya siasa.